Zoomer Online TV, the source of knowledge. Knowledge. Knowledge.
Hujambo mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kualike tena katika mfululizo wetu mzuri kabisa wa mafunzo ambayo yanaendelea kupitia channel yako pendwa kabisa, Kisima Hiki cha Maarifa. Uendelea kupata maarifa mbali mbali. Kumbuka mimi ni Steven Mulaki ambaye ninakuletea somo hili moja kwa moja, na leo nitakufundisha namna gani unaweza kufanya rotation ama namna gani unaweza kurotate ama kuzungusha picha ama video yako ambayo pengine imegeukia chini ama iko chini juu. Tunasema pengine labda ule upande ambao unapaswa kuwa juu umegeukia chini. Je, utawezaje kurotate? Na rotation inaweza kufanyika kwenye video, lakini pia inaweza ikafanyika kwenye picha. Kuna wakati inawezekana unataka kupangilia picha zako katika programu yako ya Adobe Premiere, lakini baadhi ya picha zimegeukia chini, yani miguu juu kichwa chini. Kwa hiyo nakufundisha njia rahisi ambayo utaitumia mtazamaji kwa ajili ya kuweza kufanya rotation ya video ama picha ambazo unaziarrange na kuzipangilia kwenye Adobe Premiere CC. Kama video yangu inavyoonekana hapa, hii video nimejaribu kuirotate ingawa ilikuwa iko sahihi, lakini sasa wakati mwingine unaweza ukakuta kamera iligeuzwa vibaya, video inaonekana kama inavyoonekana hapa, ama picha inaonekana kwa mfumo huu ambao unaonekana hapa, na imekuwa ni changamoto pia kwa baadhi ya watu kutambua ni jinsi gani wanaweza kufanya rotation ya hizo picha na ikaeleweka. Nikiplay hapa utaona hii video yangu itaplay kama kawaida, lakini itaplay wakati huyo huyu mtu akiwa kichwa kiko chini, miguu iko juu, ama upande wa kichwa umegeukia upande wa chini. Kwa hiyo wakati ambapo nataka kurotate ni lazima ni rotate ili irudi kwenye hali ya kawaida. Lakini nilichokifanya ni kwamba nimechukua tu clip nikaiweka hapa, lakini hii clip ilikuwa ni haijawa rotated. Lakini kama utakuwa umepata clip ambayo iko imerotate kichwa chini miguu juu, basi una uwezo wa kufanya njia hii ambayo nakuelekeza hapa, ikawa ni njia rahisi sana kwako wewe mtazamaji. Baada ya kuweka clip yako kwenye timeline kama inavyoonekana hapa, nimeweka clip yangu kwenye timeline na hapa ikaonekana kwamba iko rotated, kwamba imegeukia chini. Basi baada ya kuweka hapa, utahakikisha unaigusa hiyo clip, alafu utakuja kwenye effect control, utabonyeza effect control. Wakati mwingine unaweza kukuta effect control zimefungwa hapa, kuna motion, kuna opacity, alafu kuna time remapping. Kwa hiyo wewe utakuja kwenye kitu kinachoitwa motion. Yani ukikuta sasa motion, opacity na time remapping, basi utakuja kwenye motion. Lakini kama ilivyo kawaida usibonyeze motion, utabonyeza huu mshale ambao uko hapa jirani na motion. Ukishafungua huu mshale ambao uko jirani na motion, utaona kuna kitu kinaitwa position, kuna kitu kinaitwa scale, scale width, lakini scale width hapa haipo active. Alafu utakuta kuna kitu kinaitwa rotation. So ambacho tunakuja kukifanya kwenye video yetu ama kwenye picha ambayo tumeiweka, it's about rotation. Tuna rotate picha yetu ama tuna rotate video yetu kwa mfumo gani? Tukiangalia hapa kuna namba zimeandikwa hapa ni 180. 180, kwa maana hiyo nilirotate kutoka 0 mpaka 180, ndio maana ikageukia chini juu. Lakini ninapoanza kurotate nitaweka kasa yangu hapa kama inavyoonekana, kidole hicho kimeshika hapo, alafu nita hold left click hapa, nina hold, nashikilia left click, alafu nitaanza kusogeza namba. Ninapoelekea kulia, ninapopeleka kasa yangu upande wa kulia au mouse yangu kwenda upande wa kulia, utaona rotation inavyofanyika kwa mfumo huo unaoona hapo mtazamaji. Lakini nikipeleka kasa yangu upande huu wa kushoto, utaona pia ina rotate kwa staili hiyo. Kwa mimi nitaendelea kurotate mpaka pale ambapo nitaridhika sasa picha yangu imekaa sawa. Kwa hiyo nitarotate, kwa mfano hapo picha yangu imekaa vizuri, na ukitazama hapo utaona tayari imekuwa rotated. Lakini mwanzo ilipokuwa haijawa rotated ilikuwa upside down, huku sehemu ya chini ya juu ikiwa chini na sehemu ya chini ikiwa juu. Wakati mwingine unaweza ukakuta picha imepigwa hivi, iko wima hivi, lakini unahitaji kuifanya kwa mfano ili huyu mtu aonekane yuko kawaida, basi uta rotate hapa kwenye rotation.
Rotate kwenye rotation mpaka kiasi ambacho wewe utaona kinafaa. Lakini pia leo mtazamaji, nikufundishe pia jambo jingine moja ambalo ni la muhimu sana. Kuna wakati unataka kuflip kulingana na tunaposema kuflip maana yake ni kubadilisha. Kwa mfano ukitizama kamera yangu hapa, utaona kamera yangu iko upande wa kushoto wa huyu mtangazaji, lakini wakati mwingine naweza nikawa natamani kamera yangu ikae upande wa kulia wa mtazamaji. Kwa hiyo ni mimi tu nitaamua kufanya kitu kinaitwa flip. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza namna gani naweza nika flip. Kwa maana kuflip unaweza ukabadilisha muonekano wa kushoto ukahamia kulia na muonekano wa kulia ukahamia kushoto. Ni rahisi. Ili niweze kufanya zoezi hilo, baada ya mimi kuwa nimesha rotate na nimemaliza ku rotate, basi nitarudisha, nitafunga kama kawaida, nitarudi kwenye source and ukiangalia sasa utaona video yangu imekaa vizuri kwa kuzingatia zile nyuzi za rotation ambazo nimeziongeza ama nimezipunguza. Utaona sasa kichwa kimekaa upande wa juu na sehemu ya chini imekaa upande wa chini. Nikitaka kuflip nitakuja kusearch kwenye effect, kuna unabonyeza hapa kwenye sehemu ya search unaandika flip. Flip, and ukiangalia flip utaona kuna imekuja flip hapa mbili, kuna flip horizontal flip and a vertical flip. So kama utaamua kufanya horizontal flip ina maana ni kushoto na kulia, yani utahamia, kwa mfano hii kamera itahamia upande wa huku, hivi vya huku vitahamia upande wa huku, utaona ime flip. Hata hii shape unayoiona hapa kwenye hii nguo itahamia upande wa huku, kwa hiyo nime flip picha yangu. Lakini ninapo flip vertical maana yake ni kwamba nitairudisha tena kuwa chini juu, ina maana hivi vitakuja juu, hivi vitakuja chini. Lakini tuweke hii flip, I mean horizontal flip, tuone inakuwaje. Kwa hapa nitabeba hiyo effect yangu ambayo ni horizontal flip. Na hapa labda nikukumbushe mtazamaji, wakati mwingine hata kama huto search hapa, basi ukija kwenye, ukifungua kwenye video effect, ukifungua kifaili ambacho kimeandikwa transform, utaikuta hiyo horizontal flip pamoja na vertical flip. Kwa mimi nitaweka horizontal flip, nitaibeba, nitakuja nayo, nitaidrag, nitaiachia kwenye video husika, ama kama ni picha ambayo nataka kuiflip nitaachia hapo. Utaona tayari automatically imeflip, kwa sababu mwanzo hii kamera ilikuwa hapa, lakini kwa sasa ukiangalia kamera imehamia hapa. Hata ukiangalia hii original source hapa kwenye source utaona the camera is here, na kamera hii hapa iko upande wa huku, lakini lens hizi ziko upande wa huku, lakini baadaye baada ya kuflip zimehamia upande mwingine, upande wa huku. Na mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Naamini utasubscribe pamoja na kubonyeza kengele ili kila ambalo tunakuwa tunaliweka basi liweze kukufikia. Lakini pia maoni yako ni muhimu sana. Tuma maoni yako na mimi nitafanyia kazi moja kwa moja, nitakuletea kile ambacho unastahili kukipata. Asante kwa kutizama. Mimi naitwa Steven Mulaki. Hadi wakati mwingine, asante, kwa heri.
Zoomer Online TV, the source of knowledge. Knowledge. Knowledge.